Yuko tayari kukupa heshima.
Amen.
Naiona miti
Amina.
iko mbalimbali, alafu imefunuliwa kana kwamba ni miti ya jangwa.
Amen. Amen.
Roho wa Mungu ananiambia katika ukoo wa wenu watu wanaojitahidi kufanikisha maisha yao huwa wanakutana na majanga mazito sana.
Amen. Amen.
Kwa unakuta mtu anakwenda, anapanda, anashuka.
Amina. Amina.
Wewe mwenyewe umekuwa ni mtu ambaye una huruma sana, na katika utafutaji wako hujawahi tafuta kwa ajili yako mwenyewe, huwa unatafuta huko ukiwawazia watu wengine kwamba nikipata nitakuwa msaada kwa watu wengine.
Amina. Amina. Amina.
Lakini umekuwa na bahati mbaya kwamba ukipata pesa inatokea katika maeneo mawili. Unaweza kutokea watu ukawaamini wakachukua hawarudishi, au yakatokea matumizi ambayo hukuyapanga yakanyang'anya ile pesa yako kabla ya kutimiza lengo.
Amina. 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 Amen. Amen.
Kwa hiyo umekuwa unaumia sana na hiyo kitu. Roho wa Mungu ananiambia una roho ya utajiri, na ndio maana Ibilisi alituma nguvu ya kukuharibia, na kupitia wewe watu wengi watafanikiwa.
Amina. Amina.
Basi nakukabidhi nyota yako, usimsahau Bwana Mungu wako utakapoinuka kiuchumi. Pokea hicho kibali katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Imekuwa. Thank you. Mama, Mungu amesikia kilio chako.
Asante.
Simama, pole. Wow.
Hata mafuta watoto wangu mume wangu kaniibia. Nilitoka Kongo nikaja na imani ya kusema nitakutana watumishi wa Mungu Tanzania waniombee na hii karatasi naleta hapa nimepokea muujiza wa Mungu. Sasa nilikuwa msomo Kahama, nikasikia kama hapo mkutano, ndio nilikuja na imani nilikuwa na jambo kubwa sana.
Unachohitaji wewe ni nyota. Nyota yako iliharibiwa. Iliharibiwa na mtu ambaye aliingia kwenye maisha yako kwa jina zuri sana la mume zamani, na hakuwa mtu mzuri kwako, nyota yako ikachafuka. Lakini Mungu amesikia kilio chako na anabariki uzao wako, lakini nyota yako uliyoibiwa ukiwa binti inarudi kwako.
Amina.
Na ukitaka kuniamini kwamba nimetoka kwa Mungu ni hivi, una bahati sana ya kupendwa na watu ghafla na kuaminika, lakini unachukiwa bila makosa na hao watu wanapotea.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Na watu wengi wamekuahidi, hakuna anayetimiza ahadi.
Ndio.
Mungu ameniambia yeyote utakayekutana naye sasa atatimiza ahadi ya wema kwako.
Amen.
Pokea kibali.
Amen.
Nyota yako imerudi kwa jina la Yesu. Hongera mama, Mungu akuponye. Pokea baraka. Wow! Sisikii Joseph amekufa au yuko hai? Yupo.
Yupo baba.
Kiroho yupo na kimwili pia.
Baba nipo.
Haya.
Prophesy, Daddy.
Oh my God.
Jesus.
Nitarudi niwatabirie.
Oh yes.
Kuna vitu Mungu ananiongelesha.
Mtu wa Mungu nabii.
Ndio.
Huyu ndugu anasema ni kweli yeye ni mchimba dhahabu.
Ndio.
Lakini sasa kila akichimba dhahabu anachimba vizuri, ila akipata pesa yanakuja majanga, hajui anatoka wapi, matumizi yasiyo rasmi, madam tu ile pesa yote ishi. Anasema ni kweli kabisa.
Amen.
Pole.
Amina.
Yote niliyokutabiria ni ya kweli.
Ni ya kweli.
Hakika.
Pesa unapata sana, lakini ukishapata ile pesa shida zinaongezeka.
Ndio. Ndio.
Pia mimi ninasaidia sana ndugu zangu.
Ndio.
Kwa kweli mimi kwa mara nyingine tena naweza kusema nina mzazi mmoja ambaye naishi na baba yangu. Kwa hiyo Nikipata pesa najitahidi sana kumjali kulingana na kwamba yeye tayari ni mjane. Kwa hiyo pia na ndugu zangu wanawasaidia sana.
Kwa hiyo yale niliyokutabiria kwamba hujawahi tafuta pesa kwa ajili yako peke yako ni ya kweli. Mungu ameniambia amekurudishia nyota ya utajiri. Utatajirika sana mwaka huu. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Hongera. Ndio. Mike, ndio. Mike ile ndogo mnayo hapo? Ndio.
Kipindi sijaokoka mimi nilikuwaga na kufuatilia sana kwenye redio, kwenye television.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwaga napenda kukuangalia sana, nafuatilia mahubiri yako ikiwa bado sijaokoka.
Ndio.
Lakini kuna kitu uliniambiaga kwamba wewe kijana uliyekaa hapo kuna vitu umefungwa
Kwenye mtandao au kwenye TV?
kwenye TV. Kipindi hicho ulikuwa kwenye pango.
Ah,
Uliendaga kwenye pango siku tatu.
ndio, ndio, ndio.
Nakumbuka ukasema papa nipo pangoni.
Yeah.
Kuna maji maji yanatiririka.
Ndio.
Ulikuwaga msituni.
Ndio.
Basi kipindi hicho nimekaa nikajifikiria sana, lakini kuja kusha
Nilitabiri nini nikiwa pangoni kuhusu wewe ukiwa unatazama TV?
mimi sikumbuki sana, lakini nakumbuka kuna kitu uliniambiaga mimi huku muda nimekaa nikiwa na familia yangu, nikiwa na mke wangu hapa, na ndio maana nimekuja na familia yangu ipo yote hapa leo.
Ndio. Ndio. Kwani mke wako anajua kwamba ameolewa na tajiri?
Mke wangu kwa kweli huwa vinajitokeza vitu vingi sana kwenye ndoa yangu.
Haya, yamekwisha.
Amina.
Mama njoo, mke wake njoo, mke wa tajiri. Yuko wapi mke wako? Yuko mbali eh?
Janaye. Mke wangu njoo hapa. Pamoja na watoto wangu njoo nao.
A wife of billionaire.
Wako mbali kweli kweli, lakini ngoja tuwasubiri wasogee.
Yes. Yes.
Wasubiri wasogee. Haleluya. Beba vizuri watoto wewe. Sasa mama naye anawahi kwa baba, watoto kasahau.
Prophesy, Daddy.
Binti yangu, Mungu ameniambia nyota alionayo mume wako ni nyota ya utajiri.
Amina.
Kwa hiyo mtunze mume wako, mtii kwa kila jambo.
Amina. Amina.
Baadaye utafurahia sana maisha yako.
Amina.
Asanteni, nimewabariki, mwende kwa amani ya Bwana.
Amina.